7:23 Danieli
Kabla usome pale, unajua lazima tujue hizi utawala zilileta nini ambazo katika dini ziko hadi leo. Wababeli walileta ibada ya masanamu. Katoliki kuna masanamu zaidi ya 5,000 Vatican, zenye zimewekwa pale juu ya St. Peter's Basilica. Ziko sanamu zaidi ya 5,000. Nadhania unaingia museum kumbe ibada za sanamu. Alafu Wamedi na Wajemi wakaleta ibada ya kuabudu mtu, human worship. Yaani binadamu anajiita Mungu duniani akiabudiwa. Kuna wengine wametokezea. Kuna yule Yesu, kuna huyu Yesu wa Tongareni amekuwa na vituko sana. Mara anasema ndiye alitumwa na Mungu.
Yeye ndio Mungu, yeye ndio Yesu.
Easter ilipofika watu wakasema, wewe ndio unasema wewe ni Yesu, tutakusulubisha.
Akasema nimesahau.
Akakimbia kwa nini? Kwa polisi. Akasema maisha yake iko hatarini. Ukiona kwa media pia inasema ati kuna mtoto, ako na mtoto. Sasa ni changamoto sana. Hebu soma Luka 20:34. Unajua chenye Yesu mwana Mungu alikuja kutimiza duniani, yule atokaye juu haowi. Hiyo ndio Yesu aliwaambia wale nini? Wale Mafarisayo hawakuwa wanaelewa mambo ya ufufuo. Hebu soma Luka 20 mstari wa 34.
34 hapo inasema, Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa.
unasikia, wana wa wapi?
Ulimwengu huu
Men of this world, children of this world. Kuoa na kuolewa.
huoa na kuolewa,
Kwa hivyo marriage imekuwa open kwa watu ambao ni wa ulimwengu huu. Lakini endelea.
lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule
Ulimwengu ule, another world. Unajua mbingu inaitwa another world.
na kule kufufuka katika wafu, hawaowi wala hawaolewi.
Hawaowi. Achia tu pale. Yesu alikuwa anawaambia yeye ametoka juu. Kwa hivyo hiyo mambo ya ndoa nini? Unajua hizo ndio baadhi ya vitu zimeletwa katika kuchanganya Wakristo. Walikuwa wanasema kwa mfano Waislamu wanasema ati wakati wa mwisho, wakati wa kufunuliwa Masihi Dajjal. Masihi Dajjal ni mpinga Kristo, Antichrist. Kwamba Kristo atakuja aoe mwanamke, aishi na yeye, azae watoto alafu akufe.
Awe huko India.
Makufuru. Kwa hivyo hapo ilikuwa changamoto sana. Imekuwa changamoto katika hizo dini. Dini za uongo zimekuwa nyingi kwa sababu ya zile ajenda tatu za shetani. Ameingia akatumia serikali ya Kirumi kuanzisha kanisa. Na utawala wa Kirumi ilileta nini duniani? Hiyo ndio sijataja. Ukisoma Danieli 11 mstari wa 20 na 21 inasema walileta taxes duniani. Ndio maana kuna hii tax unasikia.
Ushuru.
Sio akisikia mtu taxman. Watu wa KRA, ndio maana mtu kama Zekaria, hao ni watu walidharauliwa sana na society. Sema huyu, ujue tu huyu ni mtu wa KRA. Unajua Kenya tunaita Kenya Revenue KRA, ukimwona hivi. Sema hao watu wanakula pesa zetu sana.
Zakayo.
Kwa hivyo Warumi ndio walileta hiyo. Na ukisoma ni Mathayo ama Luka 2:1. Kuna sehemu inasema Kaisari Augusto ndiye alileta si ati usome.
Nasema hivi. Oh,
Yaani nilikuwa nataka uthibitishe ni inakuwa Luka ama Mathayo.
Luka 2.
Luka 2:1 inathibitisha kwamba hiyo hesabu ya taxes ilikuwa ya kwanza duniani kufanywa duniani. Kwa hivyo hizo falme nne zimeleta sehemu ya ibada katika dini, ndio inahusisha sanamu ya mnyama. Babeli ikaleta masanamu, Medo-Persia ikaleta ibada ya wanadamu, Wagiriki wakaleta theolojia. Ati mtu akitaka kufundisha neno la Mungu lazima aende afundishwe na binadamu kuhusu Mungu ndio akuje afundishe. Hiyo haiko kwa Biblia. Isaya 54:13 inasema, maana wote watoto wote wa Mungu watafundishwa na Mungu mwenyewe. Ni Mungu ndiye mwalimu. Christ is the heavenly teacher. Kwa hivyo mtu akitaka kufundishwa ni Kristo ndiye atafanya hiyo kazi kwa ukamilifu vizuri. Na tukiendelea tunaingia katika hiyo sehemu ya nne ambayo tunaitwa tax. Unajua taxes imekuwa na vitu mingi. Kuna taxes ile hii kuzuia watu imekuja kama climate, inaitwa carbon tax. Sijui kama kuna hiyo kitu ilikuwa vile kulikuwa na climate change, kulikuwa na kitu inaitwa carbon tax. Ukiona tu kitu inaitwa tax, hiyo jua ni Warumi wanatawala. Kulikuwa na carbon tax, alafu kukawa na Green Sunday, na hiyo ndio inaendeshwa polepole. Green Sunday, dunia imechoka, acha watu wapumzike siku moja katika wiki. Na duniani kuna ibada tatu. Kuna ibada gani na gani, mtumishi? Kuna ibada ya Ijumaa, kuna ibada ya Jumamosi na ibada ya Jumapili. Hizi ibada zingine ni any day na ni wachache zaidi. Hizi ibada tatu, kuna moja tu ambayo ni ya kweli. Jinsi kulivyokuwa na misalaba mitatu katika Yohana 19:18, Yesu akawa katika msalaba wa katikati. Ukianza kuhesabu Friday, unaingia Friday, Saturday, Sunday. Ni gani iko katikati? Saturday iko katikati. Na Yesu alisulubiwa katika msalaba gani? Wa katikati. Kumaanisha alikuwa anainua Sabato at the same time. Mimi ndimi Bwana wa Sabato. Kwa hivyo msalaba wa Yesu iko na meanings nyingi sana. Alikuwa anainua Sabato kwa sababu kutakuwa na ibada tatu za uongo katika mwisho wa mambo yote.
Ibada mbili.
Eh?
Kulikuwa na ibada mbili za uongo, sio ibada tatu za uongo.
Oh, ibada makanisa ni mawili lakini siku za ibada. Oh, samahani, asante. Siku za ibada ndio zitakuwa tatu. Lakini kuna ibada ya kweli na uongo. Hizo mbili ni ya uongo. Ibada ya Friday na Sunday hazijaanzishwa na Mungu. Lakini ya Saturday imeanzishwa na Mungu. Si tuna thibitisho ama unadhania tunaongea tu? Mathayo 15:12. Soma pale.
15:12 nasema,
Ndio. Matthew chapter 15 verse 12. Kuna sehemu inasema, tusome tu. Kila pando ambalo Bwana hakulipanda litang'olewa. Matthew 15:12.
ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia,
Ndipo wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakamwambia,
wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa?
viongozi wa dini. Je, Yesu, unajua viongozi wa dini? Unajua viongozi wa dini hawamsikilizangi Yesu. Ukiwa na kiongozi wa dini ni nadra sana upate anamsikiza, anasikiza ukweli. Yesu ni kweli. Kulingana na Yohana 14:6, mimi ni kweli. Utapata viongozi wa dini wengi hawapendangi kweli. Wanatetea dini badala ya kutetea kweli. They are united to the church, they are not united to Christ. Na hizo ni vitu mbili tofauti. Endelea kusoma hapo.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akawaambia wanafunzi wake,
kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni
kila pando, ibada ya Friday, ibada ya Sunday, hizo ni pando, lakini hazijapandwa na Mungu wa mbinguni. Kila pando asilolipanda Baba yangu ya mbinguni litang'olewa.
litang'olewa.
Kwa hivyo mwisho wa mambo yote, hizo ibada zitaisha na ibada itakuwa moja ya Sabato.
Ya Sabato.
Ndio hiyo tunapata kwa Isaya 66 mstari wa 22 na 23.
Hata Sabato
Kuanzia mwezi mpya hata mwezi mpya na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja mbele zangu ili waniabudu.
fanyika.
Kwa hivyo ibada ya Sabato itakuja kusimama. Mungu ameruhusu shetani afanye sarakasi zake kwa muda tu, na kitu shetani anafanya kwa sababu serikali ya Kirumi ama the Roman system, Ukatoliki umeishaisha nguvu kuanzia 1798. Kuna kitu ambacho kinainuliwa inaitwa sanamu ya mnyama. Hebu soma katika Ufunuo 13. Ufunuo 13 mstari wa 10 alafu usome 11. Ufunuo 13:10 inazungumzia kitu ilifanyika 1798.
Ndivyo. Mstari wa 10 nasema,
Isome. Ndio.
mtu akichukua mateka
Mtu akichukua mateka, huyu mtu atachukuliwa mateka.
atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga
Huyu mtu akiua kwa upanga
atauawa kwa upanga.
atauawa kwa upanga. Hapa
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
basi, hiyo ndio Wakristo walikuwa wanangojea. Unajua walikuwa wanatoroka hapo, walipata amri kutorokea Marekani. Walikuwa Europe, walikuwa wanaenda Marekani. Kwa sababu gani? Ya ibada. Yaani worship inafanyanga binadamu, yaani hiyo ndio kiini cha binadamu. Binadamu yeyote ameumbwa ili awe na ibada ndani yake. Usipomwabudu Mungu lazima utaabudu. Yaani ibada iko ndani. Hata unaonanga wale wanasema ni atheist, kuna kitu wanaabudu.
Atheist wako na ibada.
Kuna kitu wanaabudu. Ibada imewekwa ndani, ni part of a human being, na Mungu aliweka hiyo ili binadamu amwabudu yeye peke yake aliye Mola pamoja na mwanao Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna hiyo sanamu ya mnyama ambayo inatengwa na inatengenezwa katika serikali ya Marekani. Ufunuo 13:11.
11 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine
Ndiyo. Kisha nikaona mnyama mwingine, mnyama ni serikali,
akipanda juu kutoka katika nchi,
akipanda juu. Aliona serikali inaanzishwa mahali pasipo watu wengi. Ehe.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
Alikuwa na pembe mbili, inaitwa religious liberty
Civil liberty.
na nini?
Na United Kingdom.
Na civil, religious power na civil power. Yaani kuna uhuru, yaani kuna hiyo separation between church and state. Hiyo ndio Marekani ileta duniani. Yaani serikali operate kivyake, isiingilie mambo ya dini. Ukisikia president anaanza kuingia ati tuta control hiyo mambo ya dini, chunga sana. Hiyo ndio inaitwa papacy. Hiyo yaani huo utawala wa kuingilia masuala ya dini, hiyo inafanywa tu na mtu wa kanisa, lakini si mtu wa serikali. Hawezi ingilia mambo ya dini. Ndio maana ukipatikana hapa na hata na askari ukiabudu ng'ombe, tuseme ukiwa mjini, hata kushika juu hiyo ni mambo ya dini, serikali haruhusiani na hiyo.
Ndio.
Lakini ile siku serikali itaingia kwa masuala ya dini, iamrishe watu wafanye ibada vile serikali inataka, hapo sasa imeingia katika sanamu ya mnyama. Hiyo ndio kitu Marekani itafanya. Na Marekani ndio headquarters za makanisa yote duniani. Kila kanisa ambalo linaanzishwa huko, ingawa kuna zingine hapa hata chief hajui, yaani inaitwa sijui kama hizi helicopter church,
Majino. Majino.
Number plates wanapea Give them before
run for your life, give them before. Baadhi hayo ni majina ya makanisa hayo.
Golgotha Church.
Kuna mengine hata Golgotha, sijui Open Heaven International. Hayo yani kama kuna wale walikosana katika hayo yenye headquarters, yani wakafungua mengine, yani makanisa ya watu, lakini makanisa yote yako na headquarters wapi?
Marekani.
Marekani. Sasa haya makanisa yote yataungana kwa mambo machache ili wapate kuungana pamoja, inaitwa World Council of Churches.
Wakishaungana pamoja katika World Council of Churches, nini kitatokea? Wale wasio pamoja nao katika World Council of Churches watahesabiwa kama maadui wa makanisa na watahesabiwa kama waasi. Sasa hapo ndio World Council of Churches itakuwa imetengeneza sanamu ya mnyama. World Council of Churches. Na hiyo inapatikana katika Ufunuo 15:2.
13, 15:2 inasema hivi.
15:2. Na utasoma kwa Kiingereza, juu Kiingereza inazungumzia mambo manne. Yaani lazima tushinde mambo manne ili tufike mbingu.
Kweli.
Unaona hii mbinguni kuna mambo lazima tushinde. Ufunuo 15:2.
Nianze kwa Kiingereza au kwa Kiswahili?
Anza kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza 15:2 inasema,
Ndio. Lazima tushinde mambo manne.
"And I saw something like a sea of glass mingled with fire."
Verse 3.
Verse 3. They sing the song of Moses. Hapo.
Nataka ile sehemu nasema wale wenye kushinda. Ama ni verse 2 na hapo mbele.
Verse 2. Verse 2.
Hapo maana ni verse 2 hapo tu.
Ni verse 2.
And I saw something like this, like a sea of glass mingled with the fire, and those who have the victory over the beast.
Ndio. Basi wale wenye kushinda, lazima tushinde mambo manne. Victory over. Over inamaanisha umeshinda hiyo kitu. Vile tunasema victory over sin, umeshinda dhambi, umekuwa mtakatifu kupitia uwezo wa Mungu.
Over the beast.
Wale wenye kushinda mnyama, victory over the beast.
Nyama, victory over the beast, over his image,
Unasikia image of the beast ndio tunazungumzia. Lazima ushinde the beast, lazima ushinde image of the beast.
and over his mark,
Lazima ushinde the mark of the beast.
and over the name, over the number of his name.
Lazima ushinde the number of the beast. Ushinde beast, image, mark, number.
Number of
Hizo vitu nne. Lazima ushinde utawala wa Kirumi. Unajua pale, unajua nini? Europe kuna inaitwa ICC, International Criminal Court.
Iko Copenhagen.
Unaangalia wanatumia sheria gani? Inaitwa Rome Statute.
Rome Statute.
ICC. Wale watu watakataa yale wosia ya World Council of Churches wataingizwa ICC. Unaona mahali president walipeleka. Hapo ndio. Yaani watahukumiwa hicho kiwango. Watakataliwa sana na watu wengi. World Council of Churches. Na hapo ndio kutakuwa na mtego ambao sasa umeshika kanisa la mwisho duniani. Kanisa la Mungu limeingia katika mtego. Hebu tuangalie katika, nitachukua dakika chache tu tumalize. Tuangalie Mathayo 18 mstari wa 15 hadi 17. Yesu alitoa njia fulani ya kurekebisha mambo katika watu wa kanisa, watu wa dini. Yesu akasema, ndugu yako akikukosea umwendee.
Ndio.
Mrejeshe kwa upole.
Wewe mwenye umekosewa unamwendea huyo mkiwa watu wawili, ili tujaribu kusuluhisha. Ikishindikana, tafuta shahidi mmoja ama wawili, muendee kwa huyo mtu, muangalie kama mtasuluhisha.
Tafuta mwingine.
Ikishindikana, muite kanisa. Ndio kanisa sasa jaribu hiyo mambo. Ikishindikana kanisa, hiyo story achana nayo. Na hiyo ndio system ambayo inataka kuingiza katika unafiki, jinsi Kristo anaoperate saa hizi. Hebu soma sasa Mathayo 18 mstari wa
18:15 inasema, na ndugu yako akikukosea,
ndugu yako akikukosea,
enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu.
mkiwa wawili, endelea.
Akikusikia, umempata nduguyo.
Akikusikia,
La kama
Kama hajakusikia,
Chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
neno endelea.
Na asipowasikiliza wao,
Asiposikiliza the two witnesses, liambie kanisa.
liambie kanisa, na asipolisikiza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Mtoza ushuru. Kwa hivyo hapo tunazungumzia ile inaitwa channel of correction, ile channel yenye Mungu anatumia kucorrect mtu. Hawa ni watu wa imani. Unajua mambo ya dini inasuluhishwa na nini? Na Biblia. Unajua Wakristo ni wengi duniani, lakini kuna Wakristo ambao hawapendi Biblia na kuna Wakristo ambao wanapenda Biblia.
Biblia.
Utajuaje Mkristo ambaye hapendi Biblia? Hebu nimpatie mfano katika mavazi, atasemaje?
Hivyo hivyo.
Katika mavazi atasema my dress my choice, na ni Mkristo.
My choice.
Na atasema Mungu anaangalia tu roho peke yake.
Mungu anaangalia roho, angalie mwili. Na ni Mkristo. Unashindwa tuna Wakristo sampuli gani? Yaani tunaambiwa katika miili yetu ikuwe takatifu ili Mungu anapokuja kusiwe na wa, tusikuwe na any spot, yani tupeleke dhambi zetu mbele, tuungame dhambi, tuachane nazo. Na kuna dhambi zingine sasa ndogo ndogo, tusizoee dhambi zingine hapa. Kuna dhambi haifai tuzoee. Katika Waebrania nadhani ni 12:3 nasema kuna there are some sins, easily besetting sins. Dhambi zingine, acha nitoe mfano. Na watu wengine wadhania ni ndogo sana, hazina maana. Unaona hata ile dhambi ya kukula tunda, Adamu na Hawa aliona ni ndogo sana, na Mungu aliona ni dhambi kubwa zaidi, kwa sababu hata ilikuwa kitu very easy waachane nayo. Hiyo dhambi mtu anaona ni ndogo, mbingu inamkasirikia huyo mtu sana, ikawa shida. Katika mavazi ni Kumbukumbu la Torati 22:5 inasemaje? Yaani ni Mkristo lakini hataki Biblia. Sasa unashindwa atafaidika aje?
Mavazi mume, mwanaume,
Hiyo kicheni kwa kichwa. Hiyo
mwanaume asivae.
Piga kwa kichwa, mtumishi.
Wacha tuangalie.
mwanamke
22:5.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana afanyaye ni machukizo kweli.
asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Kila afanyaye jambo hilo ni chukizo kwa Mungu. Mavazi yampasayo mwanamke ni gani?
Nahum 3:5.
Nahumu,
Naumu 3:3, skirt, si ndio?
Yeah.
Nahumu ya skirt
Ama dress.
Na sio zote.
Na si dress yoyote. Ile inasitiri mwili.
mwili
Ile inafunika hadi miguuni. Mtu anapoketi
asionekane.
asumbuke ati sijui anatafuta nini ifunike, hapana. Na tena ikuwe nguo ya kujisitiri. Hiyo ni mavazi tu. Juu tunaelekea msimu wa baridi, kuna kwanga na msimu wa joto sana. Hata hiyo nguo light clothing isikuwe revealing. Ikuwe nguo light lakini imesitiri mwili.
Imestiri mwili.
Na tena katika masuala ya urembo, urembo gani unahitajika kwa Biblia? Urembo gani umekubalika?
Moyo
31:30.
na
Hebu tusome urembo ambao umekubalika kwa Biblia.
31:30.
tuone
The woman who fear the Lord. Mwanamke anayemcha Mungu. Hiyo ndio inaitwa beautiful sasa.
31:30.
upendeleo mdanganya. Haya, inasema
Ndio.
Wacha hata tuanze 29. Binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Ndio.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili. Mwanamke anayemcha Bwana ndiye
Sifiwa.
atakayesifiwa. Kwa hivyo hiyo inazungumzia kumcha. Hata ile Timotheo wa kwanza ni Petro wa kwanza.
2:8.
Kuna Petro wa kwanza 3:3 kuteremka, pia inazungumzia nini?
Mavazi.
Jinsi wanawake wa kale walikuwa wanafanya. Mzee, sipeni nafasi ya mahali ya keti. Wanawake wa kale kama Sara walikuwa wanamcha Mungu na kuheshimu waume zao, kwa sababu walikuwa wanavaa vizuri.
10.
Nywele hawakuwa wanasuka. Kusuka nywele inakuanga marufuku, na hiyo ni dhambi, na mtu anaweza zoea, lakini hiyo tu inaweza peleka jehanamu. Anaweza samehewa zote, lakini hiyo moja ndio ikuwe shida. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie. Kila mtu ana struggle, lakini isikuwe unaipenda, isikuwe unafanya kitu ati unaipenda. Acha Mungu atusaidie ili tumalizane na hiyo sehemu. Na Waadventista wa Sabato ndio wameingia kwa mtego wa mwisho ambao haingefaa. Wameingia katika sanamu ya mnyama. World Council of Churches waliingia kivipi? Nadhani Waadventista waliingia katika sanamu ya mnyama kivipi? Yes, ndugu James.
Trinity God.
Katika kukubali Mungu wa Babeli ambaye anaitwa Utatu. Wanasema Mungu ako na nafsi tatu. Yaani, na hiyo ni Ukatoliki. Unaposoma Catechism ya maswali na majibu inayotokana na Catechism ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 17 inasema wao wanasema 17 kwanza. Wanasema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Katekisimu
Yeye tu ndiye Baba tena yeye.
Lakini ukisoma Biblia inasema Mungu ako na nafsi moja. Soma Isaya 48:11 inasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Hata ukisoma katika Waebrania 6 ni 6:3, 6:13 ambayo Mungu anasema aliapa kwa yeye mwenyewe, maana hakuna mwingine zaidi ya yeye.
11.
Kwa hivyo Mungu ako na nafsi moja tu. Kwa hivyo huo ni Ukatoliki, utatu na vitu nyingi. World Council of Churches wako na sana sana wako na vitu tatu ambao watapitisha. Vitu tatu tu ambao inawashikanisha pamoja. Ya kwanza inaitwa Trinity. Naona makanisa hata Wahindu wako ndani. Trinity ya Wahindu ni nani?
Vishnu.
Krishna, Vishnu na Devaki. Na huwa anakuanga baba, mama na mtoto. Krishna, Vishnu na Devaki. Na wa China wanaitwa Fu, Lu na Shou. F U Fu Lu, Lu ni L U.
Fulu. Fulu.
Alafu kuna Shou S H O U. Angalia tu Fu, Lu na Shou utagundua ni Trinity God ya wa China.
Hata Germany walikuwa nayo
Jamani, sijui wanahitaji.
kama Thor, Woden na Frigga.
Lazima kuwe na baba, mama, na hiyo ni ibada ya Kibabeli, ile ibada ya sanamu ya kitambo. Kwa hivyo hiyo Trinity, na katika dini ya Ukristo wameileta Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ni the same thing. Wanahamisha Mungu mgeni wanaleta ndani katika Wakristo. Trinity, hiyo ndio doctrine ya kwanza, fundisho la kwanza litashikanisha makanisa yote. Na kwa Ukatoliki ambaye ni mama wa makahaba, Ufunuo 17:5 inasema kwamba yeye ndiye mwanzo wa uasi, kanisa la uasi duniani, na ako na watoto ambao wana mafundisho yake. Fundisho lake la kwanza ni Trinity ambalo limeshikanisha World Council of Churches.
Fundisho la pili linaitwa spiritualism, ambayo limeshikanisha makanisa yote. Unakuta hata ukienda kwa Wachina wanaamini mtu akikufa kuna vile amebadilika, lakini hapo
Reincarnation.
reincarnation hiyo. Kwa Wahindu wanasema huyu mtu amekuwa mbuzi, labda amekuwa ndege, paka.
Paka.
Ndio maana unapata wakuli wanyama, si kwa sababu ati wamesoma amri ya Mungu, kwa sababu anaweza kuwa anakula ndugu yake, na ndugu yake pengine aligeuka ng'ombe, sasa hawezi kula. Na wao pia wako na alama hapa wanaweka nyekundu kama wa Masai, inaitwa Shiva.
Nyekundu.
Inakuwa ishara ya jua. Hiyo ni Babilonia ya moshi. Hiyo ni spiritualism. Na katika ulimwengu dini ya Kristo sasa kuna vituko. Wakristo ndio wanaamini wafu wanasikia.
Mm.
Ati oh, nilipewa ndoto na mama yangu, sijui shosho yangu nani. Lakini kwa Biblia inasema wafu hawajui neno lolote.
Mm.
Wala yani hawana uhusiano wote kuhusiana na vitu ziko chini ya jua.
Chini ya jua.
Hiyo ni Mhubiri 9:5 na 6. Hiyo ni spiritualism. Ya kwanza ni utatu, Trinity. Ya pili ni spiritualism. Ya tatu inaitwa Sunday worship. Hiyo ndio sasa itapitishwa hiyo.